CHEBUKATI'S daughter reveals how he escaped assassination during 2022 general elections. Welcome to RN Media News and remember to subscribe. Akizungumza wakati wa mazishi ya Chebukati Jumamosi Machi 8, Nekesa alisema kuwa Chebukati alikuwa amepokea habari kuwa mtu alikuwa ameamuru auawe ili amzuie kutangaza matokeo ya uchaguzi mwaka 2022. Licha ya vitisho hivyo, Nekesa alisisitiza kwamba baba yake hakuonyesha ishara yoyote ya kuunga mkono kutangaza matokeo. Siku hiyo, muda mfupi tu kabla ya kwenda Bomas kutangaza matokeo, wakati huo alikuwa tayari amepokea vitisho kwamba mtu fulani alikuwa akitaka kumaliza maisha yake kumzuia kutangaza matokeo, alisema. Tulikaa pamoja na mchungaji akasali na nikakumbatia baba yangu na akaniangalia na nikamwangalia. Nikamwambia kwamba hahitaji kuelezea chochote kwa sababu nilijua atasimama na ukweli na wakawa Kenya, alisema. Kulingana na Nekesa, Chebukati alimwaga machozi, kitu ambacho nakiri hajawahi kumuona akifanya, akijua kuwa hiyo inaweza kuwa mkutano wa mwisho aliokuwa na familia yake. Nekesa alimpa baba yake hotuba hiyo ambayo alikuwa ameandaa kwa ajili yake kwamba angesoma baada ya kutangaza matokeo na kumhakikishia kwamba familia hiyo itakuwa karibu naye katika kila hali yoyote. Tuliangaliana bila kusema mengi, lakini tukijua kuwa hiyo inaweza kuwa mara ya mwisho tunaweza kuonana. Sijawahi kuona baba yangu akilia, lakini siku hiyo baba yangu alimwaga machozi, alisema. Baada ya machafuko huko Bomas kufuatia tangazo la matokeo, Nekesa alifunua kwamba Chebukati alienda nyumbani akitokwa na damu. Hotuba aliyoitoa huko Bomas ilikuwa na athari sana. Hata baada ya kufika nyumbani, alisema kwamba hakukumbuka alichosema. Aliondoa viatu vyake na alikuwa akitokwa na damu, lakini hata hakugundua kuwa alikuwa akitokwa na damu. Hili ilikuwa baba yangu tu kufanya kazi hiyo ifanyike, na alijivunia kwa kile alichokuwa akifanya huko Bomas, alisema. Wafula Chebukati aliteuliwa kama mwenyekiti wa IEBC na rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta mnamo Januari mwaka 2017 na alisimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na ule wa 22. Chebukati alipoteza maisha yake mnamo Februari 20 baada ya kupoteza mapigano na saratani ya ubongo. Muondoa baba yao, watoto wote watatu Emmanuel, Jonathan na Nekesa walimpongeza kama baba bora aliyewaongoza vyema wakati wa miaka yao ya ukuaji na kuahidi kupitisha ustadi ambao walijifunza kutoka kwake hadi vizazi vijavyo. Ndizo taarifa za hivi sasa. Chebukati amezikwa leo hii nyumbani kwake Kitale mjini Sabatia. Viongozi mbalimbali ikiwemo Rais William Samoei Ruto walihudhuria hafla hiyo ya mazishi. Ndizo taarifa za hivi sasa. Nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi, usikende mbali. Hii ni RN Media, zidi kusubscribe hapa.